Sisi mademu una mark mtu, unarusha, unarusha, unamwaga mahindi polepole, kichini ya maji, akinotice sawa.
Mtama.
Sasa ni yeye ndo aone kama anataka ama ajisikii.
Ni akinotice ama wewe unakuanga una ensure ana notice.
Unamjumpstart yani
Unamjump start.
Bas, perfect.
wewe. Kazi ni yake lakini anavurumishwa.
Kazi ni yake lakini wewe una
Yeye tayari ako kwa gia tu.
Jose, welcome to another exciting episode ya DC 106. Kama kawa tuko Dingy Corner, ni Moffat na niko with my crew.
Niaje wase, mi naitwa Keith, karibuni DC 106. Leo tuko na behind the scenes.
Ni aje wase. Karibuni tena to another exciting episode. Mnanijua kama Ruben. Leo niko behind the scenes. Most of you mnanijua kama Mr. Ru. Karibuni.
Niaje say ni Jonah aka Babu, tuko on set na leo tuko na special episode. Tuko joined na our beautiful and amazing guest. So mi mnaweza muona, so wacha ajiongelee kutoka hapo sasa.
Niaje maguys, karibuni Dingy Corner. Naitwa Georgina. Hope you enjoy the episode and kindly like.
Share.
Comment.
And subscribe.
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.
Leo tuko na a very interesting topic tunataka kuongelea. Na hii topic kama bado hujaiundergo, mazee utadedi kabla uiundergo. So stay tuned in. It's something you're about to experience. Ama umeexperience in the past, but it's a very interesting topic. So leo tunaongelea kugongewa. Tunaongelea kugongewa mazee. It's a pandemic in Nairobi.
Unasema
Sijui huko mashinani kukoaje, lakini tunasuffer bana.
Babu anasema kama hujagongewa utagongewa tu tena. Lazima utagongewa, kama haija happen lazima ita happen.
Ita happen.
Babu, are you speaking from experience?
Mazee. Kwani mazee, hii Nairobi, kwani wewe ni ninja, lazima ugongewe tu. Even the best of the best wanagongewa.
Umeongelea kuhusu huko rural setup bana. Huko nasikia maboda ndio wana reign.
Unasema kila territory iko na wasee wake.
Kila territory iko na watu wake. So huko
I think it's not only the rural area. Pia na hii pia boda ni wazii. Boda ni wale wanajulikana eh.
serious.
Ulikuwa umesema boda.
Unasikia Mr. Ru anajua hayo mambo ya maboda vizuri vile anataka.
Mimi hapa urban setup najua ni wasee wa cab.
Ah, so kama ndio ugongea wasee.
Si ni kugongea wasee kweli ama
Because ama wao ndio wanagongewa bro. Unajua sasa tunataka kujua nani anagongewa na nani anagongewa sana na nani anagongea wengine sana.
no, I think kwa
Georgina,
Lakini hata like nilikuwa nataka kujua Moffat yani. Mwenyewe mazee kugongewa pia ni relative. So according to wewe mazee, at what point ndio sasa unasema umegongewa sasa?
I think for me pia na dem mwenye anagongewa pia anafaa kuwe nimemrank some sort of way ndio nifikirie ni kama nimegongewa, but the other one hata sita notice, labda ina happen na hata hujui.
So uko na threshold ya
Niko na threshold ya kugongewa, like tolerance level yangu I can only not withstand at a certain point, but below that certain point, by the way, anything that's below that point, hata kigongewa mimi sita notice labda imegongewa.
Ni free market.
Hata mimi pia nitakuwa tu niko like oh, kumbe hata nitakuwa nashangaa sana kama ako hapo hivyo anafikiria ni yepe as in
willing buyer.
Unaona hapo ni close bids.
ni
Unaona hiyo unasema close bids.
na unajua pia kuna kugongeana. So maybe pia mko na experience ya kugongeana. Mbona mmenyamaza?
Si, as far as we are concerned, si ni wase wazuri but hatujagongea msee.
Mazee moja
We speaking.
Might not be willy, might not be
Willing seller, willing buyer.
not evil, but might not be intentional. Labda ilikuwa bahati mbaya mi sikujua, alafu ika end up tu nikapata kumbe nilikugongea, but pole sana kama nilikugongea out here, haikuwa kupenda kwangu.
Acha tuulize Georgina pia kama amekuwa na incident ya ku sasa kwa madem tutasema aje ni ku
Kugongeana ama kugongewa?
Jina ni ile ile, I change.
umewahi gongea mtu ama
Madem pia ugongea wasee, anakwanga amekumark.
acha tuambie. Acha tuambie.
anagonga.
Sisi mademu una mark mtu, unarusha, unarusha, unamwaga mahindi polepole, kichini ya maji, akinotice sawa.
Mtama.
Sasa ni yeye ndo aone kama anataka ama ajisikii.
Ni akinotice ama wewe unakuanga una ensure ana notice,
Unamjumpstart yani
Bas,
unamjump start.
wewe.
perfect.
Kazi ni yake lakini anavurumishwa.
Kazi ni yake lakini wewe una
Yeye tayari ako kwa gia tu.
manze, wewe unafikiria, wewe unapata demu unafikiria ni wewe umemwahi, kumbe ni yeye amekuwahi.
Una jumpstart wa kwanza. Lakini mdema hizi like mdema hizi kukatia, so but Hadi
You think, eh? You think?
mazee, kwani mdema wewe utakatiwa na mdema mazee from start to finish, kwani wewe ni mwere aje?
No, it happens, bro. Kuna masimp hapa nje.
Mademu wako na skill.
Kuna mademu wako na
Sasa akisha ku jump start mazee, kama unadai unahusika.
Wewe mwenyewe unafaa upick, eh.
Una
but the point being
Ameanzisha.
Kujump start lakini
ameanzisha.
Kujumpstart si mbaya.
kujump start nao ni unaweza kuwa jump start au ujue umekuwa jump started. Unaweza kuwa mazee umetoka mahali mdema anaingia naye kwa lift. Hiyo ni jump start, huwezi jua.
Anaweza kupeleka mpaka mwisho. Anaweza kupeleka mpaka mwisho.
Hadi mwisho.
I think so.
Hiyo bado haija happen.
I think so. Yeah.
Yeye anasema anataka.
Most of the time nakwanga umeshika hint hivi kama ume flow nayo very fast.
Quick fire. I don't know flow una speed. Unaona, I don't want.
Utajipata uko kwa aisle unageuza na marings hapo, wewe umemarika na huyo ndio amekugongea.
True. Yeah.
So usichukulie ni kama ati haiwezi, inaweza bro. Bora umependa na yeye amependa.
Georgina, ushaikatia chali?
Ina flow.
Nimewahi once. Iligonga mwamba na hivyo ndo sijai.
At what point?
Venye tu nimesema style ni ile ile, unamwaga unga kidogo. Saa mimi style yangu ilikuwa unajaribu tu kukuwa friendly, unakaa mali yako hivyo. Hiyo ndo
Manze kukaa mali msee yako bana si sign enough.
si watu wako tofauti.
Unafaa una put more effort bana. Mimi unaweza kaa na mimi nikifikiria labda wewe ni friendly tu ama eh?
Na asharusha ndoano, ashasema, asharusha hint hint.
Hiyo inaweza kuwa jump start. Unajua unaweza jump start gari ichukue gia, miti imegia. So like hata kila msee kuna time unaonga jump start na wewe mwenyewe hujui. Unadhani tu ni normal.
Unafikiria ni normal?
Umeingia kwa lift na mdemu, unachiki mazee hapa ni lift, siwezi bongesha huyu mdemu hapa atakuwa ameogopa. Yaani ameongoja mwingie kwa lift pamoja sawa wawili. Sasa mazee umekanyagia huko, yeye pia anashangaa. Wewe unaonga mwere aje? Yaani huwezi bonga.
Unajua baba ameongelea story ya lift mara mbili. Ikai ni kama ikai inakaa ni intentional, inakaa ni kama out of experience babu.
Mazee ni kama hiyo ni intent. Are you leading to something, bro?
Uko na experience ya kukatiwa kwa lift manze ama wewe ndio ulikatiana kwa lift?
Hadi si ukatoka lift. Nili connect the dots.
Uliconnect the dots.
Nili connect the dots.
Unasema hata ali hold the door for you ama what gave the nini?
Azi mimi mazee nilikuwa mimi nimeingia kwa lift mazee, niko zangu like nimeingia tu kwa lift. Kidogo hivi nashuka mazee, mdada ameingia kwa lift mpaka mimi nimeshtuka. Alafu ilikuwa lift nyingine dark sana.
Hey bro, hizi ni lift gani da?
Hebu tuambie building tusijaribu kwenda kwa lift.
Hiyo building ni gani bana?
Tuambie building ni gani?
Unataka kwenda?
Ah,
Tunataka tujue tuone wasi wengine wasiende huko.
ilikuwa kwa hoteli yani. Yeah, like zaonga like hazina a lot of open windows, so like ina
So is it a moral thing? Kugongeana ama kugongewa, is it morally accepted or is it because kuna relationships are taking off like na zinaendelea na zinakuwa legit?
So unasema msee alikugongea alafu uligongea msee na huyo dem akakuja akakuwa bibi yako or whatever, then
So is it like a moral thing to do or is it not?
I think for me I'll still push it back ile ya threshold. Now it depends na msee na the person mwenye umegongewa, because if wewe umegongewa dem mwenye maybe ulikuwa umeweka high hopes ama hopes zako in it, I'm sure you're not gonna be the same person after hapo, right?
Yeah.
Na pia ukigongewa dem mind, hautamind. So haukuwa na mind from the word go.
Jo huko na mind.
So utaona
So ukuwa serious na yeye from the onset.
From the onset, yeah, from the onset hata wewe pia ulikuwa uko ile ya hii inaweza flow. La hii haiwezi flow.
Na kuna ile kugongewa na ujuu umegongewa, as in unagongewagwa tu, as in inakuanga ni standard.
Ni K.
Unagongewagwa tu mpaka mtu yeye anazaliwa, unafikia ni wako.
But sasa how will you go about it if let's say yenye haujui you can't do anything about it.
No, so that's what we need to discuss. Maybe that's actually what leads to maybe things like paternal tests. Unajua hizo ma tests hizo za kujua kama ni mtoi wako ama si mtoi wako, alafu unapata kama kuna swali nimeona juzi kwa media. Watoi ni watatu, the oldest ako 30 years. Sijui alafu 20 27, alafu sijui 20 19 ama sijui kitu kaa hiyo. Kitu kaa hiyo. I think 2020 and alikuwa wa mwisho. So hao watu hiyo wakaamua kwenda kufanya test.
So watu hiyo wali initiate test wenyewe.
Wali initiate test, eh. Wakaenda kafanya test.
walikuwa waliona hawafanani.
Wanaona wafanani ama?
So wawili, the two older ones si wa mzae. Huu mdogo ndio mzae. So wakaenda akaconfront madhao. Ambie mzae. Juu sasa hao wanaona hivi hii si poa. Juu mzae ametake good care of all of them equally, amewapeleka shule fiti, amewafeed, everything is perfect. But eventually the initial two si wa mzae. Huyu wa mwisho ndio wa mzae. Lakini mzae in his mind anajua Wote ni wake.
Wote ni wao.
So hiyo so iliishi hapo. Alikuwa anauliza wasee wamsaidie ku take the next step, which is like, do we go to mzae tumwambie ama tuache tu hivyo? But at the back of the heads inawasumbua.
I think me, I'd say what doesn't kill you makes you stronger.
So
I think
So gongewe tu bro. Hey, hey.
no, na hiyo story.
Wanasema hiyo story wewe mzae ama atoke kama ni strong.
No, what I mean is na hiyo story up to where these guys have reached and they have come to get you information. I think kuna zile secrets zenye some you have to die with them. Yeah. So there is no point ya kukuja kuambia huyu mzae ati we si mzae wetu. Una get, since he has taken good care of you guys. And what I'd say is that sometimes DNA does not create a family or something like that.
Family.
So family ni already they are a family. When they went to do a DNA, of course unaona sasa kutaanza kuwa na mgawanyiko. Huyu mzae, wewe unanishow nini because wewe si mzae wangu.
Yes, mzae wangu.
Una get, kunaanza kuwa na deviation. So what doesn't kill you makes you stronger. So if he doesn't know, the better. Yeah.
but assume this is a family.
So we Kate, yani like una advocate watu ipe wajoin DCT ya mama yao, si ndio? The whole family could Judas, ma Judas, yani wewe mzake
Because sasa ni
No, like
ndani, hao wote ni ma Judas, yani wametenga wote.
mzae peke yake ndio msee.
sio kwa Judas per se.
Wewe utafeel aje? Mpaka watu wako walikuwa wanajua by the way si buda, wamenyamaza tu na mama yao huko, wanajua buda wao penye yuko.
Imagine.
Wanakuenjoy tu na
For as long as wanaendelea kukurespect kama mzae, it's okay.
utafeel aje time umegundua?
It's okay. Ukikuja kujua, of course utafeel betrayed and all that. Even at that time akikuja kukwambia, utafeel ni mama yao
But utakuwa na haba samsa, utakuwa na grudge na watu, imagine. Uta understand by the way this children are innocent nini.
They don't have, they wanna come from an innocent point
the kids are,
But if ukirealize pia watu walikuwa wamejua hii story, so like ni kama wamejoin mama yao,
na wamenyamazia.
Mm.
yani ni kama kila msee kwa hii familia alikuwa anakubeba fala.
Me, I'm for the kids telling the dad, just confront the truth. Wacha ikuwe hapo nje, ijulikanange mazee, huyu mzae si mzae, lakini tunampenda kama mzae.
Venye kutaenda.
As in, at the end of the day, wacha mzae ajue.
So unasema like
Jijina, from a woman point.
Hata mimi
Wewe utasema utaenda waambie baba watoto wako watatu au wanne hivi, anze watoto wako wote wanne, kuna hata mmoja hapa wako bro, ama utanyamazia hiyo kitu to the grave?
kwanza tuanze na siwezi fanya hivyo, lakini sikujitetea anyway.
Kwanza nakata hiyo story.
Lakini I feel like inafaa kuwa out there. Si feel kama ni right that anakaa tu akiishi akijua hiyo deceit, na feel ni too heavy to carry even for the, ni mimi ama watoto kwanza.
No, first is you.
Mimi
Anza na wewe then utatuambia kama ungekuwa watoto. Let's say you're the wife now and these are your kids and all the kids are not from the same dad.
they're not,
Na not even not from the same dad. First thing first, not to your husband. Like hakuna hata mmoja ako hapo hivyo ni wa huyo msee.
No, mmoja ndiye alikuwa msee.
I hate
Oh,
last born.
the last one.
mmoja ndio huyo msee, last born.
Mmoja last born, eh.
Huyo msee at least alipewa goodbye gift. Eh?
One for the road.
One for the road.
Asi madam alikuwa ameanza kuchoka sasa, aliweza kupinga sasa.
Sasa ameanza kutulia home.
As a wife sidhani ilifaa kufika hapo, tuanzie tu hapo. Hiyo hata nashindwa kujibu. For the kids I feel like nitaambia dad. Wacha ajue, kutoka hapo atajua venye atahandle hiyo mambo. Bora ajue ukweli.
So unaenda kumwambia unajua dad,
Of course ita create some tension, wata feel some type of way.
So as a kid unaongelea kama mtoi mwenye mzae ama mtoi mwenye si mzae?
Mtoto,
Because unajua kuna watoto, sasa kuna
oh,
Tuna watoto two
mtoto wa
by the way kuna
sides.
mzae na kuna mtoto mwenye si wa wazae.
biological na mwenye sio.
So ungekuwa mtoto wa mzae ungenamwambia ah, manze mzae unajua ni mimi ni wako.
you see, I think yeah.
Go quick fast. Sasa bado mna decide mimi niko kwa mzae.
Nilikuwa nasema sasa una decide ungekuwa champion mzae unajua mimi ni wako.
Mazee mzae, hata nikushow tu mazee like nakushow mzae.
Eh.
Wasiwa.
Nakwambia mazee hapa hivi tumechezwa chafu. Wale mnarudi si wetu.
Ama mwana wajui.
Si wetu.
So you'd rather break up the family,
Ai, ni kwa mtoi mmoja.
But
Yeah.
Quick fast.
but is there a way that we can find that is, yeah, that's what I'm saying.
you know the family is connected.
Yeah.
The fact that kuna huyo last born hapo inamaanisha ni brother ya hawa watu wengine, as much as ni from the different dad but ni from the same mother, so these guys are still
Is there a way?
But yeye ndo mtoi wa mzae.
connected. Lakini sasa huyu ndio mtoto tu mmoja wa mzae peke
But
Si ndio? Yeye ndo mtoi
yake.
point is,
wa mzae.
Eh.
is there a way that the two can find I mean, actually the three, because even the third one pia ako affected na hiyo situation. So is there a way that maybe they can find that is subtle enough to bring it out and I see break out, you see break the family at the end of the day? They still get to stick together, but the truth is out there.
I think, yeah, you can sit as a family and talk about it, but then just remember that some of these things zinaendanga zikikukula inside and say. So anytime maybe as a family mkikuja kukuwa na wrangles or something like that, they can say, "Ah, hata huyu si mtoto wako," or
Umerudi
Si mtoto wako.
something like that. Sometimes that can happen, especially when temperatures zimepanda. Also utapata maybe ukikuja huko mbele, maybe at times time ya kuandika maybe will or something like that, haitakuwa, inaweza kosa kukuwa fair ama inaweza baki kuwa fair.
Succession, eh?
Then depends now sasa venye.
But how will you handle succession, Baba, in that case? You are the father and watoi mmoja tu peke yake ndio mtoto wako, au wengine wote, yes, umewaraise, uliwasomesha, umewafanyia hizo vitu zote, but umekuja umerealize baadaye huko mbele these are not your kids.
Yaani,
Yeah.
So what do you do about mali utapatia last born wako, mwambie mwenyewe, we fikiria kama utagawa mwere wengine ama uachane na hiyo story yao.
nakumbuka hapa situation ni mbili. Kuna situation ya kwanza, last born amekuja amekuchanua kama wala umenyamazia story.
Amekupanga mapema.
Wala hata in fact by the time wala anakaa mlikosha chakula ulikuwa unawapima tu.
Ushaambiwa
Na kuna sasa yenyewe amekuja wote.
Mi ukiniuliza, mi would rather sisi watatu tukae, tujikalishe, tujite kikao, tukae chini, tu agree.
Watatu nasema wewe, huyo mtu
siblings,
Mi
biological na mama yao.
the kids, the
Oh,
Wenye sio
three
with the kids, oh.
mzae.
kids, there were three kids, wakae chini, wajiite mkutano, wa discuss hiyo story, kama ni kugo forward ama not to go forward with, alafu confront madhao, na kama the decision ni kumwambia mzae, then waite mzae wakiwa wote watatu, wanne sasa, plus the mom, alafu waambie mzae. You see, that will eventually hizo stories za succession, hizo stories za like how you treat them thereafter, zitakuwa ziko subtle, zitakuwa ziko, I don't know how to put it, but zitakuwa brought out in a way that is more respectful than ile ko at the back of your head unajua huyu si mzae, ananizushia, ananizushia. Unajua unaweza fika mahali, but kama mmeshaongea anajua, so hata akikutreat na kutreat in a certain way.
Yeah, true. Also I'd say ile point ya ku come out na kuongea kuhusu the story. If they're coming out at 30, you see this already wameanza
Grown ups.
grown ups.
kukua, kujiestablish and all that. So it's easier kuweka wasee into positions zenye wanaweza kuwa. But ikiwa ni teens, naweza sema kutakuwa na a lot of resistance, because hawa ni watu wenye bado wako under your roof, under your care. But watu wako above 30 bana, hawa ni watu they are not
So watu wako under your roof na mwa manze penye imefikia leo, mimi nabaki tu na last born wangu. Nyasi wengine na mama yenu.
Kila mtu na budake.
Tafute kila mtu na baba yake sasa. Tafuta baba yako. Mimi nimechokea from today, siendi kulisha msee mwenye sijui kwa hii keja.
We Mof, as a mzae, what would you expect of the kids? Kama we ndo mzae wa nyumba sasa.
I'd expect so much from my last born kama I'd expect so much from my last born kama niambie ukweli. Niambie, nimejua ni mimi ndio wako.
Akuja
Hao wengine unawachuja.
Wacha watu wengine wakamtime yao.
ajichagulie. Yeye hapa kutoka tu mbio hata before.
Hata kama nitakulia kwanza.
Hao wengine unawachuja. Hao wengine unawachuja.
Hapana, okay, sita get hapo kwanza, lakini nataka kwanza champion. First born kwanza, last born kwanza kama niambie yenyewe. Hawa watu wengine tumechezwa lakini
So last born asipokuambia na first born amekwambia.
Adi?
first born akiniambia, okay, me by the how I'll treat that information is I'd want to know.
Last born hapo hata kunihurt.
Last born labda hakuwa anataka kunihurt or something.
I think hii kitu itanikila mimi itani make stronger. Sasa
Asema flow nayo tu. But me
ako like
So first born amekuja amekwambia ni aje mzae.
I'd say inaweza mimi mwenyewe nimerealize si mtoto wako.
Mimi nimerealize mi si junior wako, we ni mzae, niko na mzae mwingine huko nje, but umenitreat kama mzae na respect, nashukuru na hope tunaweza endelea hivyo.
There's something that Keith ali mentioned. Family is not made by biological damu or something. Ni the same thing as you adopting kids. Ushariza watoi, hao watoi ni watoto wako. Huyo mtoi na si usema hata mtoi aende aje, atakaa huko nje, probably atapatana na huyo babake, but hana the same connection na babake the same way ako na connection na wewe. Wewe ndio msee ulikuwa na kama all events zake za shule, wewe ndio ulikuwa unafanya everything in that house. This person bado anakujua wewe. So if you decide to ruin your relationship at that point, I think umesha waste a lot of time to ruin it at that time.
So the only thing you can do is be nice. Hawa watu watakuja tu bado watakusaidia wewe, na since ulishaekelea investment bro, tulia, jua hii ni investment yako, wacha uireap tu polepole yodo.
Sawa, Georgina.
Kweli.
We sasa we ndio mom. Nakuuliza swali mbili, moja ni ya mom na moja ni ya last born.
Sawa.
Actually tatu. Sasa as the mom, what watu washajua sasa what happens?
Wame find out, wamefanya mambo yao, wamekuja, wamejua.
Wameshajua hao wawili si the other two. We sasa we ni mom.
Ah.
Georgina alisema hata akiwa mama atafika hapo.
Lakini si acha tujiweke tu hapo eh.
Labda ulifika hapo.
Nilifika kimakosa.
Makosa.
Nimependa the way mme explain that watu wamesha grow up, si ndio? So tutakaa chini, we talk about it. Sijui at that point kwanza niko na swali. Is there any need to explain myself to the children why ilifika hapo?
Maybe at some point.
Hata mimi as a husband I need you to explain. So since wote tuna need some explanation, wewe unafaa kuwa able to give explanation.
At some point.
Hizi vitu zili happen aje? We used to stay pamoja tukifikiria we starting a family, we growing a family, me and you, lakini hapa baadaye tunaanza kurealize kumbe tulikuwa tuna grow family kadhaa hapa ndani.
Na msema leo kuna ile ilikuwa na Uber.
Noma. So
Usikuwa na fare Uber.
Hauko na fare Uber.
Wewe ni mtu wa Uber.
Na hiyo siku nilikutumia soda na
Unaambia first born ni ya mtu wa Uber. Ule second born ni ule mtu wa bucha.
So would you want to know?
yeah, sawa. Sasa tunakaa chini, talk about it. Ni I owe them an explanation for all that.
Okay.
So yeah.
Okay, great.
So will you explain to your
Now, huh?
I have to shame, shame.
kids?
Of course, you see now hawa ni watu.
But watu wakubwa sasa. Pia wao wamepitia life kivyao, si
Aya. So now as the last one, when you're legit kid, what steps would you take to handle the situation in the best way possible to avoid family breaking, maintain your relationship na mambo endelee?
Kid. I feel kwa hiyo point already tuna as siblings we have our own relationship, si ndio?
Yeah.
So again, kuongea, mi na feel there's a lot of power in talking things out. So tutaongea na wao, we maintain our relationship because pia venye Mofa amesema bado kuna relationship tuko nayo through the mom. So tubaki solid, but sasa dad ndo ataamua kutaendaje about hizi vitu zingine.
Sasa utaambia mzae? Utaambia mzae? Hata wakatae, hata wawili wakatae.
Tunda babake.
Mi ndo wako eh.
Sasa unajitangulisha.
Mimi nabanja hapa.
Okay, one last one.
Aha.
Wewe ni firstborn. Huu si mzae wako, huu ni mother, ani masista zako ama sister yako na bro. You are the eldest.
Na feel nitaanza na mom kwanza. Nitakuwa strategic na approach yangu, nitaanza na mom. Then sasa tujue kama tunaenda kwa siblings, tunajua si ndo tulienda hiyo test eh. Anza na mom, then tuende kwa dad sasa.
So lazima italand kwa mzae.
Lazima ifike at the end of it all, bado itafika. So
Okay. Great. Kip. Wewe kama mzae. Wewe kama mzae. Wewe hujui hii story, hujui hii vibe. Ungetaka watoi na wife wakwambie.
Me at first nasema what doesn't kill you makes you stronger. First, sitataka kuona hiyo idea ati kulikuwa na what do we say, kwenda out of wedlock, something like that, infidelity issues.
Infidelity.
First thing I wouldn't want kukuwa na hiyo story ya infidelity. Like itakuwa ni it's a betrayal, yeah. So but it has happened. Tumefika tumesha, like it has happened. Maybe utapata the reason as to why it happened is because maybe hiyo time mlikuwa mnatafuta watoi, maybe mmepiga year 1, year 2, year 3, mtoi haja come through. The woman decides maybe anaona maybe ni wewe uko na problem, akaenda nje. You see, it could have been such a reason. So I would want to have a sit down later on with the mother of the kids, akwambie ni kwa nini alifanya hivyo, yeah? So that you can get an understanding. Now that imefika hiyo point, of course, now that you have to know, ama umeambiwa, yeah, then you get to know the explanation. For the kids, of course, itakuwa very respectful of them Especially wale wenye wako out of wedlock. Naweza sema itakuwa very respectful of them ku come through wakuambie ni hivi na hivi na hivi na tuna appreciate na hatuta deviate or something like that. If they do that, then I'll also be at their help kuwasaidia maybe if they would want to know their dad, if they want an association with their father, something, because every kid ama every parent has that responsibility ya mzae anafaa ajue huyu ni mtoto wangu and all that.
Responsibility.
Watu wengi wanafaa wajue huyu ni mzee wangu and all that. I think, yeah, and do that.
Kita anataka tu an explanation, alafu afanye transition to wazazi.
Okay. So
Ni explanation first, alafu transition to wazazi wao.
But it's important. What do you think? You don't think?
It's fine, like, but will the explanation help you
Yeah.
for
at that time?
Of course, it will help in terms of coming to terms with why it happened.
it will help to,
Ay, manze, me, I don't think an explanation at that point will help. In fact, I wouldn't want to get an explanation. Infidelity is infidelity. Wherever the time it will happen, infidelity is infidelity. So,
For Babu, my question to you is, you are the dad that is not the unpresent dad. I don't know if that's the right word. Ule sasa ule uligongeana. Mtu wako ameraiziwa na mzae mwingine, they're about 30 years or 20 whatever years. Yes, maybe the question would be like, what would be your take? Would you want to be in a relationship with this kid, having found out that maybe Madam Toi akukwambia mko na mtoi, ama maybe alikwambia na ukachorea? So I don't know, kuna two cases. But eventually unajua kuna mtoi. What happens now? So ishalipuka huko nje, unajua mother junior ni huyu na mtoi mmoja ni wako ama wawili.
mtoto mmoja ni wako.
In this case we don't know, but one of the kids or both the kids are yours.
Sasa kwa na wawili bana, alifaa wewe huyo bibi bana.
Sasa mjua ukiwa mzae sana mazee, unajuanga mazee kuna kwa mzae mazee kuna possibility that mtoto wako atalelewa na mtu mwingine na utalea mtoto wa msee mwingine, unacheki. So hao ni umeambiwa hao ndio wako, kama umeambiwa hao saba ndio wako.
Hey,
Wewe uko na 7
Chukua saba,
Jonah, umeenda to 7.
appointment letters like
Tulikuwa 2.
achukue saba zake.
saizi tuseme saizi uko na mama kwa nyumba, amekwambia mazee Moffat, mtoi ni wako wa kwanza, wewe mtoi wa pili ni wako, watatu hadi wa saba, si utakubali tu ni wako ni wa saba, ama unaweza kuuliza unageuza hivi au si wangu?
Mapua na masikio, my friend, kazi fanani kwa hiyo keja.
Utaanza kuruka bola ndani ya keja mazee, hawezi ruka bola za keja. So mazee, na wewe utapata huyu mzee yako na uko na kuna zako mbili kwa huyu mzee huko, na pia kuna zingine mbili tatu za wasee kwa huku hivi. Sasa mazee, ume balance the team.
Ziko huku nje huko. Umebalance the thing too.
So would you recall the kid ama you just want them to continue in that setup alafu what?
Si ni sawa tu, nitakuwa I'll be a father from like nitakuwa namuona from a distance.
From a distance, eh.
Nikipita mahali niweze kimobo nataka kumlink, siwezi toka toka. Hapo hivyo naambia mazee, mpelekeni kwa stage.
Tumpeleke stenje.
Mpelekeni stage. Mbona mnachukua sheria mkononi? Unajua kwa wazee mnashangaa mzee kumbe anamtiaji ametia hii ngori na ametia nini?
Unasaidia tu from a distance.
Hawezi jua. So design kama hiyo unacheki. Nikipita mahali nimecheka kwa na pancha naweza mpatia ka spare.
Unaweza mpea spare wheel.
Na hata kama mtu arudisha tu. Niko pale kwa hardware.
But si ati sasa mkue ati
Sasa ulianza kushangaa mazee, wewe msee anaweza kusaidia hapo, kuna shangaa huyu mtu amekutrust aje.
amekutrust aje.
Na kwa nashangaa tu mimi nimemtrust aje.
So back to you, Babu. Mtoi wa kwanza ni dem. Amefika age ya kuget married, amepata mchumba, anataka kuchua through the aisle. Lakini kuna ule mzee ndo alimraise. Na we bado uko. Hiyo situation unaihandleaje?
Mimi ni buda mtoi.
We ni buda mtoi, huku mraise, amefika 30, anataka kumarika.
Aha. Aha.
Na soja mzae ndo anampatianga the last. Inaitwangaje nini? Hiyo kwa aisle, hiyo walk.
Sijui walk kama vitu gani.
Mzae ndo na pia the first dance.
Walk down the
So mzae ndo anamtembesha kwa aisle. Na huko kwa hiyo congregation unafanya nini?
Si nitakuwa tu happy mazee. Si hiyo ni moment yake na mzae wake.
Na wewe ndio mzae.
Sasa waanze kufikiria
No, actually ni wewe mzae, wewe ndio mzae wake, wewe si mzae.
Wewe ulishaondokea.
mauchungu za walking.
Hapana, ndo mzae wake bana.
Wewe ndio mzae wake.
Yeye utakuwa na force issues hapo hivyo ati mazee mimi ndo buda yako maisha bidii ndio kutembea.
Na akikuuliza na mtu akikuuliza mtembeze, ni
Ana connection ati
No.
sawa.
ni sawa, tunaweza kuko na wazee wawili, tatu nimeona buda yake ndo buda yake.
Atembele huku na huku, kuna the more the
Eh.
Sasa mnataka kusema
merrier.
Sasa sina ngori na wewe mzee.
kwa hivyo kugongeana si kitu poa.
Ati?
At the end of the day kugongeana si kitu poa. Because inaleta all about so many complicated issues in life with your kids and with yourself and even to the extended family.
Yeah, ina bring a lot of
But do you think that wase ugongewa tu because unajua unagongea msee, ama tu ni wife pia, labda wife ya msee amekuja tu na we ni babu tu ulikuwa unatembea umekutana na dem umefikiria hey, huyu dem sako tu free, then we umemsuka dem amekubali, alafu baadaye umerealize hey, kumbe ulikuwa umegongea mof.
Because
Unajua ukisema kugongea msee, it means what I want to believe ni ati unajua huu ni mtu wa mtu fulani.
Oh.
Hiyo mi naona ukisema kugongewa is something like that. Like mi najua huu ni dem ya mof, lakini bado najituma.
Unajituma.
Yeah? Na kuna ile yenye wewe uko tu browsing kama kawaida, uko tu browsing, unapata
dem anajua uko auto search.
Na demu yako amepita tu mbele yangu.
dem amekubali. Oh, of course unajua akakupatia straight yes, yeah, then baadaye unakuja kurealize ni wife ya
Dem akwambie anything.
Demu ya msee.
But I think then maybe
msee, alafu
But hapo hivyo mwenye kuna msee umemgongea, like haisema tujamgongea juu umemgongea tu. Ni vile uko unajua umemgongea, but penye yuko anakudefine kama mgongi.
Umemgongea. But
but
sasa we imagine if you get yourself in a situation whereby yes, ni demu ya msee, labda we umeenda a new town, let's say umeenda a new area maybe for work or something, then umeingia town, ukifanya fanya vitu zako 1 2 3, umeget dem, umeanza stuff nini nini, dem amekubali, right? Kumbe the lady is married to someone, maybe either within or maybe in a different town or something. Then you guys start having something. This chile hasn't told you about yeye kukuwa in another serious and committed relationship. So are you at fault ama si dem ndiye ako at fault?
me, I think where the problem comes in for me is the dating period. Maybe just take you back to maybe kwa Bible teachings and all that, because unajua unafaa kuwa kuna courtship period which you're not supposed to gongeana. As in, hamfai kugongana. Inafaa mu maintain, mjuane, mjue wazazi, mjue background. I mean, at least a year msha for a serious relationship.
For a serious relationship ama
The thing that
Ile tunasema Rube, what is it practice ama
no,
no, I'm just trying to find
Ruben's not practicing what he's preaching.
I'm trying, no, he's trying.
Not preaching what he's practicing.
because what's the solution then? What's the solution?
Hiyo ni too far-fetched bana. That's not, it's not
You know, okay,
Yeah, yako inakaa kwa
scary.
when you discuss stuff, you need to have like an end goal to the situation.
Bible, bro.
So what's the solution? Maybe what you guys can contribute and say what you feel is the right way.
Si ni hapo hivyo tu ni vitu mbili basi. Either unafanya proper vetting ama una accept. Ni one of the two.
Sasa hiyo probability unafanya saa ngapi? Because wewe unataka kupatana na dem alafu ugonge. Na sasa hiyo kugonga unapata
Sasa hiyo sasa kama unafanya proper vetting, sasa kama inafanya proper vetting, una vet vizuri sasa ukui na haraka kukutana na huyo mgonge. Unacheki.
For what's the ideal period?
Sasa hiyo period imekuchukua ndio kama wewe ni smart.
But what's the purpose?
That's the same period.
Yeah, that's what I'm saying. At the end of the day.
Ndio nauliza, what's the purpose? Because every time unapatanga msee awanzangi, the first thing unamwangalia hivi, then uko like, wewe nataka nikuoe in the next one year.
But you see, then again,
Hiyo kugonga inakuanga part of the vetting process.
and that's my point, and that's my point, and that's my point.
So within the kugonga period ni vetting.
If you abstain from that, because that is what will eventually lead to some of these problems in the future. Because if you can just hold on to it, utapata bibi alikuwa ni demu ya mtu.
But mbona demu ya mtu tu asikwambie, "Hey, mi ni demu ya msee na mi sidai"?
Bro, see, tumesema inafanyika, so like it's already happening. So I can't really have an answer to that.
Na mbona msee anaingiza madem kama box?
But mbona dem anakubali? Box.
Madem kama
Wenye wanakubaliki tu wewe manzako tu haizi amengati. Haizi sema
Wewe manzi yako hawezi ambia msee no.
no, zinafanyika.
unajua tu manzako isema chini manzi ya msee. Hiyo ndo manzi yako sasa.
Manzi yako hawezi sema no.
Sasa unaangalia manzi yako unajua as much as
Then again, does it matter where you met this person?
ati exactly bana.
Does it matter where you met this person? So mmepatana kwa ofisi, for example, ama mmepatana
Aha. Aha. Aha.
church, ama mmepatana outside gathering or something.
Aha. Mhm.
Which one would you like say inaka juu hata church bado watu gongeana.
Mhm.
So it's not necessarily like ati where you met and anything. It's just the chemistry.
Myth. I think it's the motive ya nikianza kukatia motive yangu ni gani?
So motive yako ukikatianga dem from the onset itakuwa gani?
Naona na several motives.
One, one.
You're trying to find a solution to a problem that cannot be solved.
The problem does not be solved. There's no problem.
Then kama solve global warming kwanza.
Nakuanga na several motives.
Georgina, Georgina, hebu nisaidie hapa, nisaidie hapa.
Hiyo problem haina solution bana. Eh? It's a pandemic that you have to deal with.
Nisaidie hapa. Ah, say.
There's no solution.
Nisaidie hapa ku
Yeah, there is a solution.
Oh, nahepa.
wana hepa. Hawataki kwenda through the straight way.
Uko na suluhu, uko na suluhu.
Wah. Ukweli kuna ka ukweli imesemwa. Shida pia inaweza kuwa sisi. Mbona kila saa tu hauwezi ambia mtu niko na mtu? Yaani ebu Ruben ulize hiyo swali tena vizuri.
No, my question was, what's the solution towards kuzuia kugongewa? Like if you're a person and hutaki kugongewa ama hutaki kugongana, what's the solution? Jona, mbona Jona unacheka?
Hata mimi nimengoja kusikia hiyo jibu bana, tunafaa tutumie hiyo
Yo, ni kama kuna solution.
Eh.
solution.
You know, forget about solving it. You think of other problem. You can't be thinking of kugongewa. Kugongewa mazee, umegongewa mazee, life ina move on. Hiyo incident mazee uko ama nagongewa. Ukienda ukiamka kubrush ama nagongewa.
Ama unagoga.
Ah, una live tu life ukigongewa una
But lakini si kuna period yenye mnakwanga open, alafu mnakuwa exclusive.
True.
So hapo kwa exclusivity ndio unasema unagongewa. That's what my point.
Unaongea exclusive. Sasa agreement yenye watu wamemake hivi watu wawili na agreement mpaka serikali inakuja na make up agreement mbele ya kamera na nini na bado kuiona. Sasa hizi digi like
Dingy agreements za lift.
you can't take the bank.
Na mlipatana kwa lift ya giza.
Lift ya giza.
Za lift ya giza. Wewe unataka kuchukua dingy agreements za lift ya giza, bro.
Wewe unataka kuzibank mazee, umezibank mazee, umeziput to heart mazee, ati mazee ali agree that you're exclusive, like you're banking on that.
No, but what Rube is trying to say is that tukidate tunadate with reasons venye Mofa amesema pia.
I mean, I think
So utapata umeanza kudate na aim ya kugonga. Of course hiyo mtagonga, utagonga or something, unaona. But if you're dating with a purpose, then utafanya vetting, then kugonga itakuwa baadaye. Ama pia unaweza unafanya vetting ukigonga, but una maintain, unaona?
Una maintain
Una maintain huko mbele ikuwe sasa ni nisema exclusive ama
Hawezi maintain
exclusive.
na haiwezi.
ukishagonga hawezi maintain integrity while vetting, you will be blinded.
no, you see
But my point, okay, my point,
The judgment
Utakuwa nyashi
Babu,
iko clouded.
sijui nyashi nyashi nyashi, utakuwa tunaenda mdevu na nyashi.
Babu, Babu. My question is, mbona usigongane ukiwa safe?
Aha.
As in, safe, safely?
Like you've already vetted.
No, maybe vile amesema
like, or like safe nini, safe
safe practices.
practice.
Hata kama ni safe mazee, the moment umegonga mazee, ume lose objectivity, ushagonga sasa unaangalia tu nyash, hawezi think of name. Hata utakuwa unaangalia tu red flags but ah, nyash, sina kuja na nyash.
So let me ask acha nikuulize Jona.
Sina kuja na nyash. Amekwambia Moffat, mazee ni Friday na kama nitaka midnight. Ah, tutakuwa like okay ni sawa, enda dunda, piga wena wako alafu lete nyash. So la tutakuwa comfortable.
But now, let's say beyond the nyash that you're talking about, beyond nyash, kuna other values zenye zimeanza ku, because the more mna interact na msee, the more the other attributes zina come in play, si ndio?
Unaanza kuona.
So yes, uligonga, but these other attributes are coming up, yeah. Does it mean that utaondokea kwa sababu because the other attributes now zinaanza kumatch what maybe you were looking for?
So
Maybe ulikuwa unasema aim yangu hapa ni short and sweet, but then the attributes zimekuja zika align.
Okay, then it means ni individual. It comes to individual values we mwenyewe as a person, because again utagongewa tuka utagongewa, na pia we utagongea msee kama utagongea, na
How do you see?
No, point.
pia
But pia ukiangalia solution yenye Jonah alikuwa anasema now, maybe if you are coming now to an ultimate solution, if we go back maybe now to the Bible, ilikuwa inasema, ina define, inasema before umarry lazima mfanye ABCD, yeah. It's the same pia ukikuja go back traditionally unapata kulikuwa kuna spreadiwa hiyo white sheet, ndio? So if we go back to such traditions, then values zitakuwa upheld. But right now most people don't have values. Tunaenda tu pa pa pa, left, right and center, yeah, I get. So if we are coming to a solution, then that means either we go back to a traditional kind of setup ama tuangalie the biblical setup ya abstinence until mfanye vows and all that.
But do you think venye vitu zinaendelea sahii it's possible to even do that bana, go back to those?
But sasa kuna because you see right now even people are arguing if kama Bible tuendelee kufuata Bible ama tufuate Quran ama hapana. Yeah, so it becomes
Keith anasema muokoke in short.
Ama mslimike.
Na wewe unasema tufanye nini?
Ama mslimike.
Abstain.
Wewe unasema pia tu abstain.
Eh.
No, but like what he says is very true, because back then, like what Keith is mentioning, ndio umariki na dem, white sheet iko pale.
Your view.
Kwa nini ilikuwa inaekwa pale? Siku hizi ushaona white sheet ikiwekwa wapi? Ama hata kwa church, unajua kuna ile udem ako bado ni vajo. So siku hizi vajo inaishanga sijui at sijui 15, 16.
and I'd say even during those times I think some watu walikuwa na marry mapema.
Ni fairy tales.
Yeah, I think that also can reduce.
Yeah. Helped.
Yeah. Anyway,
So unasema kumarry mapema ndio solution.
Hizi ni fairy tale.
if you marry utapata most ladies
Hizi ni fairy tale story.
But unajua the problem is not that guys don't want to marry. Right now things are not the same way things used to be. Like right now for you to marry, you kind of have to have a lot of things before uanze kufikiria your point, right?
to what
So when niambie at your age 12, 16, unafaa sijui uende high school alafu kwa already na bibi, sijui mtakuwa mnaenda na bibi shule.
sio 16, sio 16 now. Ukianza kuangalia the current setup, umemaliza shule 18, there about 19, 20.
So mimi sema
Yeah.
hata simba mazee inagongewa. Sasa sembuse binadamu. Kama simba na hizo macho zake zote bado simba inagongewa.
No, simba igongewangu.
Simba inagongewa bana.
Haigongewi. Sina mwangana nini yake.
Ikisleki. Si ati kila simba ugongewa, but hata simba kama imesleki itagongewa tu by the way.
True.
Si simba zote gongewa. Simba ina protect nini yake.
Si ati kila msee ugongewa, but
Territory yake. Lazima upige hiyo simba kwanza, uishinde iende, ndio ingine.
ama hiyo simba kama iko na territory bigi, juu pia simba inadai pia kama ni simba bigi da. Kama iko na territory bigi time ina patrol huko hivyo kwa riverside. Kuna simba ingine inaweza kuwa imesneak huko hivi nyuma ikagongea simba hapo hivyo by the way.
But sasa unajua kuja kuangalia kwa animal setup unapata hiyo simba si iko na several.
Exactly.
Sasa unaona wakigonga moja.
Exactly.
So for us we hauna several, wewe uko na moja, alafu hiyo moja yako imegongwa.
So, wewe moja kwa tu.
So babu unasema shida ni kuwa na moja.
Maybe this brings us to the next question. Is polygamous viable in the current setup, your life, like your society? Polygamy.
Sasa wazee.
It is frowned upon sana. Yeah, because nasema one is economy. So economy haikubali sana.
So kama unacheza ikono, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri.
Yeah, ukiwa tajiri of course unaona inakupatia nani?
Wewe ni kama Kabogo, utakuwa na bibi wangapi? Ukiwa kama Kabogo sasa.
Nikiwa kama
Kabogo, unafunga ngapi?
Kabogo.
Kabogo. Hey, my lord.
My lord.
Ulichekile mimi ya ule msee akisema now that I'm involved in this American oil, I'm going to add another the 140 something women.
I think this has been a very interesting topic. I think there's more to expound to it. Hopefully we can do this in the future, hopefully in the next one, or probably in another episode. But yeah, that's been our episode for today. I hope you guys liked it. I'll leave it to Jonah to close it for us.
Babu, tupe msemo wa mwisho.
Kwa unagongeana, wewe pia jua unagongewa. Na ule wakati huko unajitia, yaani kwa hivyo mazo umetia effort, will you focusing your effort elsewhere and you're decreasing your efforts elsewhere.
Kitanzi.
Kuna watu wana increase your efforts for you. So like mazee, sasa kama jua mazee unagongeana kwa hii street pia for sure unagongewa.
For real.
Yeah, that's wanasema karma is a bitch. What goes around comes around. For me, what I'm saying is one, practice safe sex. Kama mnapiga mavitu za kugonga na kugongeana. Then two, mwenzetu jaribu kukuwa na some sense of discipline or something, or some morals.
Moral.
Yeah, so that we can bring sense to
Awesome.
the generation that is coming. Tukizidi ku advocate tuseme it's okay, and then I think tuta divert, tutazidi zaidi, but I think if we preach for reduction, then itakuwa better.
Awesome. Georgina, your last words.
Manze, tuache kugongeana.
Gongewa, tupunguze, lakini
Ulipo.
Punguze. Yeah, isikuwe high sana, tupunguze tu.
Lakini I feel like tuache hiyo mambo because foundation za relationships mingi zikianza hivyo ndo tunapata kesi kama hizi zenye tumetoka kuongelea. So let's just be disciplined. Yeah. Tuache mambo mingi.
Awesome. And finally,
Ah, venye tu wasa wamesema. Siendi kupeana opinion yangu. Naenda na za wasee leo, naenda na za wasee wengine.
Umeagree kugonga iko sawa, kugongewa iko sawa.
Mimi? Mi nimesema tu threshold, ina depend threshold yako iko wapi. Because hizi vitu utazuia, if ikikuhapenia na kuhapenia, kama like ikikuhapenia na kuhapenia, na haitachagua, itakuhapenia tu. So na pia wewe pia kama, but it shouldn't be, mimi najaribu tu kusema it's don't do it intentionally.
True.
Let's say you know someone, ati you know someone and then unajua tu vizuri unapasiu kitu yake, na huyu msee pia amekelea hopes zake huko, ondokea. Mbona sasa?
And
Mademu ni wengi.
Ondokea is our last.
Nilikuwa nasikia mademu wako sijui 30 something billion hii Kenya, na wanaume sijui tuko wangapi. Bado tuko na opportunity ya kuona kama watatu watatu, lakini wewe bado unataka kugongea msee mwenye ako na kitu yake.
Hata hiyo watatu watatu bado hutakuwa umemaliza, bado atabaki.
Na bado wewe unataka kugongea msee ako na kitu yake. Hata kitu ingine bro.
That's been our show, guys. I hope you enjoy the show. Keep it locked. We hope that you'll stay tuned for the next one.
Kindly like,
Share.
And if you watch so far, don't forget to comment.
And subscribe.
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.